Wananchi wangu wa Kilimahewa, naomba niseme kwanza poleni sana. Jambo hili ni jambo ambalo sio jambo zuri machoni kwa watu. Na cha kwanza kabisa, kabla sijaanza kuongea mengi, naomba niseme leo nilitegemea waandishi wa habari wale wa Star TV waliorusha ile taarifa ya habari watakuwa wawepo hapa kwa ajili ya kukanusha ile taarifa. Lakini pia ndugu zangu, amerusha taarifa bila hata kuwaona viongozi ndani ya kijiji, ndani ya kata. Halafu ni taarifa nzito ambayo imeleta taharuki. Mkuu wa wilaya anapigiwa simu hana majibu. Diwani hapa amezungumza, anapigiwa simu hana majibu. Mimi naulizwa sina majibu. Wenu tupo tunahangaika na nyie, msituone kama tulikuwa kimya mkafikiri tumewadharau. Hapana, tulikuja kama alivyosema waheshimiwa madiwani, tulikutana nao wachache. Bahati nzuri hatuweza kukutana na watu wote, tulikutana nao wachache, tulichukua maoni tukaenda kuyafanyia kazi kwa utaratibu, na baadaye tukabaini. Tulivyobaini leo tumewaletea majibu. Sawa ndugu zangu Kilimahewa, majibu hayo ni mazuri. Naomba tuondoe hofu, tuishi, tuchape kazi, tuzalishe bila wasiwasi. Ni mambo haya ni kweli yalikuwepo kwa baadhi ya maelezo yao, lakini kwa sasa hayapo, hayapo ndugu zangu Kilimahewa. Kama mligongwa muhuri, uwe na amani, chapa kazi. Na wao wenyewe wapo hapa, tutawaruhusu wasimame wazungumze, watuhakikishie ulinzi na usalama. Hatuwezi sisi kitongoji kimoja ndani ya vitongoji 12 kwenye kijiji hafu tukakosesha amani. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Mimi niwaombe tu, ninajua hawa waliotajwa ni baadhi, lakini wapo wengi, kwa sababu ninasema hivi kama kiongozi wenu kwenye kijiji hiki, toka naingia napambana na changamoto za ushirikina ni kupita maelezo, na tunaomba kama wananchi, sisi viongozi wenu mzidi kutuombea. Hawa tunaopambana nao ni kundi kubwa, lakini tunapambana nao kwa lengo la kuwatetea. Basi ndugu zangu, naomba niseme tuondoe hofu, tujenge imani, tuchape kazi, tuzalishe. Hawa wachawi ni watu wa ajabu sana. Wengine ni vijana wadogo, kijana mdogo tu ni mchawi, anamwondoa kijana mwenzake. Wengine ni wazee kama alivyosema wenzangu hapa, wamekoma hata kuzaa, wanawatoa vijana ambao wamewasomesha, amemzaa mwenyewe, amemlea kwa shida, amemsomesha, amepata kazi, anakuja anamwondoa. Unafaidi nini unavyomwondoa mtoto wako? Au unaondoa mtoto wa mwenzi, unafaidi nini? Halafu hawa wachawi, yani wao ni waoga kweli, ni waoga mno. Hivi ndugu zangu, nafikiri wengi tunajua, wapo walikuwa wanakunywa kunywa pengine labda maeneo fulani huku Kilimahewa, lakini wakishasikia oh, huyu tuna mashaka, tuna mashaka, mbio haraka nyumbani, mapema mapema nyumbani. Anaogopa nini? Si anaogopa kufa? Kwani asijitoe yeye mwenyewe? Kwa nini auwe wenzake wakati yeye anaogopa kufa? Lakini ndugu zangu, wengine ni wanawake. Yaani ni jambo la kushangaza, mwanamke, tunajua wamama mlivyo na uchungu na watoto wengi, tunaenda kule leba tunajua, lakini unakuja kutoa watoto wa wenzio. Hivi wewe mama ni mama wa namna gani? Kwa nini hayo madudu kama umenunua usijitoe mwenyewe? Watu tuko hapa tuna nyuso nzuri kama alivyosema wenzangu hapa viongozi. Ndani ya nyumba baba na mama wote wachawi, nyoka kuna nini? Kule ng'ambo nako wamewashitukia. Wiki hili nafikiri kati ya Jumatatu au Jumanne walikuwa na mkutano kwa mambo haya haya. Nafikiri wenyeji hapa mnasikia, mnajua. Sasa ndugu zangu, haya madudu tunachukua mara leo ukimbizie huku, kesho ukimbizie kule, kesho kutu ukimbizie kule. Kwa nini tusitafute Nyenzo ambazo au mali ambazo zita wetu wa wilaya pamoja na OCD hapa wameshindwa kusimamia ulinzi na usalama kwenye kijiji, kwenye kitongoji cha Kilimahewa au wilaya ya Ludewa, haiwezekani. Niwaombe tu wale wachawi wote, najua na wengine huko wapo, kesi zitakuja, kesi zikija, sisi hatuna mjadala. Tukibaini tu kuna viashiria vya uchawi, bwana katafute sehemu ya kuishi kwingine, sio hapa. Hivi ninavyozungumza kuna watu wako ndani mambo haya haya ya kishirikina, halafu wapo wengine mbaya zaidi, tunaweza tukawa tunajiita wachungaji, lakini sio wachungaji, tunachunga vyote vyote. Sawa ndugu zangu, niwaombe wale wachawi wote, niwaombe kabisa. Mimi nafanya kuwaomba kwa heshima, naomba mambo yenu tuyaache, miache. Tunaomba kama wewe unaona kabisa kwamba ni mzee wa kimila, una macho ya pekee, weka ulinzi wako katika kuimarisha kijiji, wilaya, kusiwe na matukio ya ajabu ajabu. Hapo utakuwa umesaidia jamii, lakini sio uchukue madudu kwa ajili ya kuwatesa watu, hatuhitaji, kayarudishe. Basi ndugu zangu Kilimahewa, naomba nisizungumze sana, naomba.